Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Leo Waislamu tunasimama upande wa sehemu ya utetezi kumtetea nabii ambao kwamba katika imani yetu tunamwamini ni mtoto aliyezaliwa kimiujiza na Mwenyezi Mungu akamtuma kwa wana wa Israeli. Nabii huyu ni Yesu mwana wa Mariamu ambao sisi Waislamu tunamjua kwa jina lake la asili Isa bin Maryam. Na kumtetea kwake kwetu ni kwa sababu tuna uhakika kuwa yeye hakusulubiwa wala hakuuawa. Kuna tofauti ya kufa na kuuawa. Yesu kabisa hakuuawa, lakini muda wa kufa utafika na atafariki. Kwa sasa bado hajafariki na hatukubali kuwa aliuawa na watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuhifadhi. Tunaanza sisi Waislamu katika imani yetu ya kuelezea. Waislamu tunafahamu vizuri sana bila kupindisha huku wala huku. Hakuna anayeweza kukufundisha wewe Qur'ani akakwambia ndani ya Qur'ani Yesu amekufa, atakuwa anakudanganya. Kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi mambo yote kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Na wale wanaoingia katika Qur'ani ili kuwaonyesha watu Bwana Yesu amekufa, wao si wa kwanza, wako na baba zao na mababu zao waliotangulia, hata wakati Qur'ani ilikuwa inateremka, wakati mtume alikuwa hai. Nianze na Qur'ani sura ya 3 aya 71. Kuna watu wana tabia hizi kuanzia kitambo mpaka sasa wanaendelea nazo. Twende vitu.
Inasema mwalimu wangu, baada a'udhu billahi samii alimi minash shaitani rajim.
Naam. Ya.
3:71 inasema hivi mwalimu wangu, inasema enyi mliopewa kitabu,
Ehe. Kuna watu waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Wakristo, wako na tabia gani?
mbona mnachanganya haki na batili
Mbona wako na tabia ya kuchanganya ukweli na uongo,
na mnaficha haki
alafu wanaficha ile ukweli hali ya kuwa wanajua.
hali mnajua.
Hiyo ndio tabia ya mababa zao waliotangulia. Kwa saa hizi ni kufuatilizia tu. Aya 78 hapo hapo.
78 nasema hivi mwalimu wangu, na miongoni mwao
Naam. Na miongoni mwa hao waliopewa kitabu wa Kristo na Wayahudi, kuna baadhi yao
kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
huwa wanapinda ndimi zao
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni kitabu.
kwa kusoma kitabu, wanasoma maneno kwa kupindisha ulimi ili wewe unasikiza huko nje ufikirie, ah, hii kweli ni kitabu imesema hivyo. Na wanasema
Na inazidi kusema wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Twende.
Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na wanasema haya na hali ya kuwa Sasa tunawaelewesha kwa sababu sisi ndio walimu, tumejua hawa ni wanafunzi wetu, hawajawahi kwenda madrasa, hawajui Qur'ani, hata sura moja ya Kiarabu hawezi kusoma, lakini wanataka kututhibitishia ndani ya kitabu chetu wasichokijua wao. Sasa tuwafundishe, ndio baadaye kuja kurudia, wao wanakuja tu kurekebisha yale ambayo wamesahihishwa na walimu wao. 3:54, anza Qur'an baruani hapo, tuingie kwenye mada sasa. Introduction imeisha. 54
3:54 inasema mwalimu wangu, baada a'udhu billahi samii alimi minash shaitani rajim.
inasemaje? Na leo kwa chap chap sana, kwa sababu nitaenda Biblia Qur'ani, Biblia Qur'ani. Twende.
Sawa mwalimu wangu, inasema hivi, Mola wetu mlezi, tumeamini ulioteremsha.
Iseme. Safi. Wewe anza 56, 55.
55 inasema hivi mwalimu wangu, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi.
Nini? Safi. 53 tu.
53 inasema Mola wetu mlezi.
Ehe, 54.
54 inasema hivi, na makafiri walipanga
Na makafiri walipanga nini?
mipango, na Mwenyezi Mungu akapanga.
Mipango gani? Safi.
Inazidi kusema
Na Mwenyezi Mungu unaangusha kitabu. Soma.
Inasema mwalimu wangu, inarudia ikisema, na makafiri walipanga mipango,
Twende. Makafiri walikuwa na mpango wao wa kumuua Nabii Isa au Yesu mwana wa Mariamu, na Mwenyezi Mungu
na Mwenyezi Mungu akapanga mipango,
na Mwenyezi Mungu akapanga mpango wake wa kumuokoa Yesu mwana wa Mariamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamwachi nabii wake. Twende.
Inazidi kusema, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa wenye kupanga.
Na Mwenyezi Mungu wa nini? Endelea.
Inazidi kusema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Alimuokoa vipi? Mwenyezi Mungu alisemaje?
ewe Isa,
Ya Isa,
mimi nitakufisha
inni mutawafika
na nitakunyanyua kwangu.
wa rafi'uka ilayya. Tupigie ufafanuzi wake waweze kufahamu.
Inasema hivi mwalimu wangu, taja ewe nabii, Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako.
Safi. Sawa. Safi. Ufafanuzi wa 54 nzuri zaidi.
54 anasema ama hawa makafiri wapinzani walipanga njama za chini kwa chini kuupiga vita.
Hao makafiri wapinzani dawa Samiri, twende fasta.
Inasema mwalimu wangu, kuupiga vita wito wa da'wa wa Isa.
Na asante.
Mwenyezi Mungu alizibatilisha njama zao
Na Mwenyezi Mungu alibatilisha njama zao za kumpinga Yesu. Endelea.
wasifanikiwe kuyapata yale waliyoyakusudia.
Wasifanikiwe kabisa kuyapata walikusudia. Twende.
Na Mwenyezi Mungu kwa hekima yake anawashinda watu wote wafanyao hila.
Na Mwenyezi Mungu safi kwisha. Kwa hivyo andiko linalofuata ni Mwenyezi Mungu ndo atafanya. Anamwambia watu wanataka kukua lakini hawataweza. Ikifika muda wako wa kufa, inni mutawafika, mimi mwenyewe ndo nitakufisha, si watu watakupiga wakuweke msalabani. Uwe msalabani umewekwa aliyekuwa uko uchi, umestiriwa na nguo kidogo ya aibu. Kifo cha Bwana Yesu haitakuwa hivyo, kwa sababu hata wakati alipozaliwa alibashiriwa kifo cha amani. Qur'ani sura ya 19 aya 31, salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Twende.
Inasema hivi mwalimu wangu, 33 inasema na amani iko juu yangu
Inasemaje? Yesu amani iko juu yake. Nabii Isa siku gani alizaliwa?
siku niliyozaliwa
Kiamani, si kivurugu wala kivuta. Twende.
na siku nitakayokufa
Na siku atakayokufa atakufa kifo cha amani, sio kifo cha kupigwa na kusalitiwa. Twende.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Hiyo siku zote Yesu atakuwa katika amani. Kwa hivyo ukisherehekea kwa hii mic inakatakata kidogo, ikisherehekea kwamba amekufa, hujua unakuwa unasherehekea kifo cha ambao kwamba ni makosa. Yeye hakufa kifo ambao wewe unasherehekea, kifo cha kudhulumiwa, cha kupigwa na kuteswa, haipo kabisa kwenye mafundisho yake. Sasa tunaenda taratibu, bado wanaamini kwamba kufa kwake Nabii Isa au kuondoka kwake duniani ni kwa ajili ya dhambi zao ambao kwamba wamefanya wao wenyewe. Yaani Yesu yeye hakufanya kutenda dhambi, alafu aje achukue dhambi zako wewe uliyetenda dhambi. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi akakusamea wewe mpaka amuue, yani kipenzi chake, nabii wake, ndo akupe uzima. Je, Wakristo mnaamini kifo cha Yesu ndo ina uzima au mafundisho yake? Kwa sababu mara mbili Bwana Yesu alikuuliwa. Wakati alikuwa mdogo alitaka kuuliwa Bwana Yesu, akakimbia akatoroka, kwa sababu Herode alikuwa anamtafuta. Kama ingekuwa kifo cha Yesu ndio sababu ya kuletwa duniani, mbona asingekufa mara ya kwanza tu, aongojewe tena mpaka arudi? Mbona atoroke aende mpaka Misri na aliyekuwa yeye alikuja kufa? Hana habari. Ndio maana Bwana Yesu tunashangaa wa Kristo, Yesu kila saa alikuwa anamlalamikia Mungu, kwani hakuwa anajua amekuja kufa? Kila saa anamwomba Mungu, Mungu, mbona niepushie na hiki kikombe, mbona umeniacha? Eloi Eloi lama sabaktani. Kama angekuwa anajua nimekuja kufa, haya yote angeyasema, kwa sababu anajua hii ni mapenzi ambayo ilikuwa tayari kutimizwa. Lakini kwa sababu ni mambo ya kusingiziwa na ni mambo yasiyokuwepo, ndio maana alikuwa anaomba na Mwenyezi Mungu alimsikiza. Qur'ani sura ya 5 aya 74. Wewe uliyefanya dhambi ukafanya makosa, unahitajika ufanye nini ili Mwenyezi Mungu akusamehe? Je, usherekee na kuamini kifo cha Yesu au ufanye kitu gani? Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Twende.
Inasema mwalimu wangu, je, hawatubu kwa Mwenyezi Mungu
Safi. Je, kazi yenu mnaulizwa, kwani nyinyi hamtubu kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha na Mwenyezi Mungu na nani?
na kumwomba msamaha? Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Basi kila mtu aombe msamaha kivyake. Useme nabii amekubebea dhambi zako, haiwezekani. Wanaokubali kubebeana madhambi ni jini na mashetani. 72:13. Kama Yesu ni shetani, je, utuambie leo mwalimu, kwa sababu wao alisema hawataogopa kubebeshwa. Leo nakwambia nimepafika. Twende vitu.
Inasema Suratul Jini 74 inasema hivi mwalimu wangu,
Aya 74. Yes, aya 12. Wa anna lamma sami'na alhuda amanna bih faman yu'min bi rabbih fala yakhafu ba'san wala rahaqa.
wala raha.
Twende.
13 inasema hivi mwalimu wangu, na tulipousikia uongofu
Naam. Hawa ni majini, waliposikia uongofu walisema nini?
tuliuamini.
Naona mwalimu ameongezwa eh?
Ule, asante sana. Twende.
Inazidi kusema basi anayemwamini Mola wake
Inasemaje? Basi anayemwamini Mola wake kufanyaje?
hataogopa kupunjwa wala inasema kutuikwa, yani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Nini? Huyu hataogopa jini kubebeshwa dhambi ya mtu mwingine. Na Bwana Yesu hakuwa jini. Bwana Yesu alikuwa ni nabii mwanadamu aliyezaliwa na Mariamu. Kwa hivyo hii weka kando, na ukija kupitia baadaye ujue sisi walimu wako tushatangulia na tukafahamisha. Haya, tuingie sasa ndani ya kitabu cha Mathayo, kitabu cha Biblia ngapi? 10. Asante, nishamalizana na huko. Twende kitabu ni je, nani alipanga mpango Yesu kufa? Ni Mungu au ni nani? 11:49 Yohana.
Yohana mwalimu wangu 11:46 49 inasema hivi mwalimu wangu.
Twende. 49 Iseme
49 inasema hivi mwalimu wangu, mtu mmoja
mtu mmoja jina lake nani?
miongoni mwao Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule akawaambia, ninyi hamjui neno lolote
Aitwaye Kayafa alifanya nini? Alifanya nini? Kayafa alikaa hivi, alikuwa kuhani mkuu, akamwambia, kwani nyinyi hamjui neno lolote? Kwa nini?
wala hamfikiri ya kwamba
Wala hamfikiri ya kwamba
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie.
wala lisiangamie taifa zima.
Huu ni Kayafa, kwani huyo ndio Mungu? Yeye ndiye anasema mtu mmoja anafaa afe. Yesu aliposikia hivyo alisemaje? Inawezekana kweli Bwana Yesu mimi niondoke hivi hivi kwa sababu mtu mmoja tu amesema ni uwawe, kwa sababu mimi nahubiri maneno ya Mwenyezi Mungu. Yesu aliposikia maneno hayo alikimbia kwa Mwenyezi Mungu kumwomba msaada. 22 44 42 24 44 Luka 43 anza 43.
24 43 43 nasema hivi, kitabu cha Luka inasema inasema 43 akakitwaa
Twende vitu safi. Anza 42.
42 inasema hivi mwalimu wangu, wakampa kipande cha samaki wa kuokwa.
22 22 44 43 samani.
22 inasema hivi mwalimu, 22 44 inasema hivi mwalimu wangu, 43 inasema hivi mwalimu wangu, malaika kutoka mbinguni.
Anza 43 safi. Anza 42.
42 inasema akasema, ee Baba, ikiwa.
Mungu. Anza 41.
41 inasema mwenyewe akajitenga nao.
Mwenyewe Bwana Yesu alijitenga nao wanafunzi,
Inazidi kusema kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akasema, ee Baba, ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
akafanya nini? Asante. Akaomba. Safi. Shuka haraka haraka Samiri. Twende haraka. Bali twende.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki
Akamtia nguvu. Yesu alipokuwa katika dhiki ya kuwa anatafutwa alifanya nini?
akazidi sana kuomba,
Alikuwa anazidi sana kuomba.
hali yake ikawa kama matone ya damu.
Yaani anaomba mpaka anatokwa na machozi kama damu, anamuomba Mungu. Wakristo wanasema Mungu hakumsikiza kwa sababu ilikuwa mapenzi. Alimwambia kwenda, lazima ukufe. Yesu aliomba matone ya damu. Twende.
Alipoondoka katika kuomba kwake,
Alipoondoka katika kuomba kwake, tulia.
akawajia wanafunzi wake.
Je, maombi hii ilijibiwa ama ilitupiliwa mbali? 3:7 kitabu cha Ibrania.
Waebrania
5:7.
5:7, waraka wa Waebrania
Changamka basi, kuna vitu vingi kwa Biblia.
ni kwangu mwalimu wangu.
Inasema nini?
Waebrania 3:7 5:7 inasema hivi mwalimu wangu, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi
5:7. Safi. Yeye Bwana Yesu alifanya nini? Alifanya nini? Aliomba sana Yesu, akapiga dua nyingi sana Yesu,
na dua pamoja na kulia sana,
alilia sana Yesu. Je, alisikilizwa ama alipuuzwa?
akalia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Safi. Kwa nini? Alipokuwa mcha Mungu alisikilizwa. Kwa hivyo akiomba aepushwe, Mwenyezi Mungu alimsikiliza. Baada ya Yesu kujua ameepushwa na amesikilizwa, akaanza kutembea mtaani sasa free. Aliwaambia nini? 7:32 kitabu ni cha Yohana 7:42.
Yohana 7:42 inasema hivi mwalimu wangu,
Sio vitu. Naam. 30.
Twende 32.
7:30. 32 inasema hivi mwalimu wangu, Mafarisayo wakasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Safi.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
Shuka.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Akasema nini? Ashajua ameshikiwa maombi yake, anasema bado kidogo niko pamoja nanyi. Twende.
kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Safi.
Mtanitafuta, mtanitafuta wala hamtaniona.
Ati nini? Nyinyi mtanitafuta wala Wapi walimuona wakamweka msalabani? Ama alikuwa muongo? Anawaambia mtanitafuta wala hamtaniona. Nani alikuja? Kayafa. Baada ya kusema hivyo, nini ilitokea? Kuna watu walikuja kudanganya watu kwamba Yesu ndo amesema. 16:21 Mathayo. Leo naenda kote kote mapema, ndo watu wakuja tuone sasa wanaenda wapi.
16 21 kitabu cha Mathayo inasema hivi, tangu wakati huo Yesu alianza.
21 Mathayo. Jana tulia, juzi tulisema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ikasemekana si Mungu amesema. Kama ni Mungu angesema bila shaka dini ya haki mbele yangu. Hii pia tunawaambia si Yesu alisema, kwa sababu andiko inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wana. Nani huyu anasema? Kwani nyinyi mnapata maneno ya mtu? Yesu hana habari ya kifo chake. Alianza kufanya nini?
Inasema mwalimu wangu, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba, naam,
Walimsingizia wakasemaje? Tangu wakati huo hiyo point iko sawa.
inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
Tangu safi Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
Ama ni kasina.
Kasina sio amekuja na Marwani. Wakemea sasa. Haya, sawa, iko sawa. Tangu wakati huo Yesu anasema nilianza au alianza
Anasema alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu.
kufanya nini? Na nini?
Na inazidi kusema na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani.
Na nini? Hii ni maneno ambayo anasingiziwa, si Yesu. Hata Yesu hana habari, anasema alisemekana tu, huu mwandishi anamwandikia. Kwa hivyo hiyo weka kando. Je, waliomuua Yesu na wanaosherehekea kifo cha Yesu wanamfurahisha Mungu? Wathesalonike wa kwanza 2:15. Twende tu.
Kitabu cha Wathesalonike ngapi hapo?
Wa kwanza 2:15. Changamka kidogo.
Niko hapo mwalimu wangu.
Fika fika.
Na mwalimu wangu.
Changamka basi Samiri, unajua kuna maandiko hapo hivyo bado sijatoa.
Wathesalonike ngapi mwalimu?
Wa kwanza 2:15 inasemaje?
2:15 inasema hivi mwalimu wangu.
Lazima tumtetee unabii, tunampenda sana Yesu. Hatuwezi kubali tuambiwe alikufa tu hivi naye mwenyewe ana makosa. Why innocent person anauliwa kwa sababu ya guilty? Hiyo ni uadilifu gani? Mwenyezi Mungu atakuwa anadhulumu bana. Twende.
Inasema 15.
Na sifa ya Mwenyezi Mungu sio kudhulumu. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha. Twende.
Inasema mwalimu wangu, ambao walimuua Bwana Yesu
Sawa. Ambao walimuua Bwana Yesu kwa imani yenu mkiamini alikufa yeye na hao manabii.
na hao manabii na kutuudhi sisi.
Kwanza sisi Waislamu tunaudhika mkisema Yesu aliuawa, tunaudhika sana. Mnasemaje anauawa? Twende.
Inazidi kusema wala hawampendezi Mungu.
Wala hawampendezi Mungu hata kidogo. Je, mpango wa kuuawa kwa Yesu baada ya kutoka Kayafa na kuletwa kwa kiwanja, nani alishughulikia? Nani alikuwa master plan? Mungu au shetani? 22:3 Luka.
22.
Yaani sitoi mambo ya akili yangu, mimi nakupatia andiko. Ukiona andiko imekuingia imesink vizuri, nenda usome nyumbani ufanye maamuzi yako. Utakuwa unasherehekea kifo ukifikiria umebebewa dhambi, kumbe dhambi zako unazo tu mwenyewe. Siku ya Kiyama alafu unasema ya laitani kuntu turaba. Twende.
Inasema mwalimu wangu, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Inasemaje? Akamwingia Yuda aitwaye naye akaimfanya
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
na nani? Jinsi. Kumbe Yuda alipokuwa na shetani akamsaliti Yesu, ndio plani ikapangwa mpaka Yesu namna atakapoweza kutiwa mbaroni na awekwe msalabani. Hiyo ni plan ambayo shetani alikuwa ndani yake na anafanya hiyo kazi. Kwa nini shetani ulikuwa unafanya kazi hiyo? Kwa mujibu wa Biblia, shetani ana sifa gani? 8:44 kitabu cha Yohana.
Yohana 8:40 na ngapi mwalimu wangu?
Twende vitu. 44.
44 inasema hivi mwalimu wangu.
Nyinyi
Inasema 44, inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Nyinyi ni wa nani? Ni nani? Na nini? Mpendazo yeye nani?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Biblia peke yake ndio kitabu imempatia Ibilisi sifa ya uuaji. Katika Qur'ani tunajua anayeuisha na anayefisha ni Mwenyezi Mungu, wala Ibilisi hahusiki. Lakini Biblia inakwambia muuaji ni Ibilisi, na huyo Ibilisi ndio amemuingia Yuda, na Yuda anafanya mpango wa kumsaliti Yesu ili Yesu asulubiwe. Wewe Mkristo ulioko hapa, Yuda upige makofi useme Yesu amebeba dhambi zako, utaingia uzima wa milele. Garantia ambao unapatiwa na shetani, utangoja sana. 1:8, kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Hakuna cha kuwa, fanya vitendo, fuata mafundisho ya Yesu, fanya vitendo ya Yesu ndio utapata uzima. Si unasherehekea kifo chake, kifo chake haihusiki na uzima kabisa, bali unakuwa usikitike. Na ndio maana Wakristo wote wao wanawekanga kanisa yao msalaba, anasema hii msalaba ni alama ya nini?
Imeisha, imetosha, imetosha.
Mbona huku niambie kataa jamani? Sawa.
Sawa. Kwa hivyo ni kwamba tunashukuru mwalimu wa Kiislamu jinsi ameweza kusimama na kuweza kuzungumza ya kwamba
Amke mzee wewe kijana.
basi mwalimu huyu ambaye ametoka ni mwalimu wa Kiislamu ambao tunazungumzia, je, Yesu alikufa akafufuka? Basi tunapata mwalimu ambaye anaingia ni mwalimu wa Kristo, wa Kikristo ambaye anaenda kutufundisha sasa. Twende.
Okay. Haya. Kijana amechemka. Na amechemka sana. Najua maji inaweza weka kwa sufuria na ichemuke sana, na kumbe huku weka maharagwe ndani ichemuke. Maji inachemka tu peke yake. Sasa kijana professional mzee. Mzee mwenyewe sasa sawa. Kijana ametoa hoja, na ni hoja nne, sio mingi. Ni hoja nne umetoa. Ya kwanza ametangulia ya kwamba Wakristo wanachanganya haki. Kwanza alitangulia ile introduction ya kwamba Wakristo wanatoa maneno yake, yaani wanabadilisha badilisha maneno. Sasa sikiza kitabu chako 10:15 Qur'an. Sisi hatufanyi hivyo. Ni kitabu gani kinafanya hiyo? Na ni baba gani wa hiyo? Haya, soma hiyo.
10:15 Qur'ani inasema hivi: na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
Ina nini? Wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
wale walioziogopa, wale wasioogopa kukutana nasi husema,
wasio kama vijana hawa husema nini?
lete Qur'ani isiyokuwa hii.
Leta Qur'ani isiyokuwa hii. Kumbe wako na Qur'ani mingine. Kumbe hii maneno ya kusema sema na kuficha haki hiyo ni yenu, iko kwa kitabu chenu.
Wanatoa Qur'ani mbalimbali.
Wanatoa Qur'ani mbalimbali. Hii kifinywa anasema leteni, hii kikiumana leteni. Kwa hivyo kubadilisha badilisha maneno hiyo ni yenu, sio yetu sisi. Haya, ndugu yetu akatoka hapo, akaingia hapo akasema, dhambi utabebewa dhambi ate manjini. Akataja manjini, ate manjini ndio yalisema hivyo. Kumbe Qur'ani kuna kitabu iko na maneno ya manjini.
Kumbe hii kitabu ya majini bwana.
Kumbe hii Qur'ani iko na sauti ya masetani bwana. Yaani nyinyi ni namna gani bwana? Kumbe shetani anazungumzanga ndani ya Qur'ani. Hebu azungumze tena tusikie anasema nini.
Alitusomea mahali fulani hapa ni sura ya majini 13.
73
Ndio hiyo alisoma 13.
72:13.
Akasema haya ni majini inasema.
Na kumbe alikuwa anapiga viraka mbele huko. Haya, twende.
Nasi tulipousikia uongofu tuliuamini.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
Tuliuamini. Basi anayemwamini Mola wake,
Kumbe wengine waliamini Mola. Sasa tuangalie mtu ambaye ameamini Mola ana tabia gani?
anayemwamini Mola wake.
Anamwamini Mola wake.
Kwanza hoja iko wazi kabisa.
Iko wazi.
Haisemi majini, inasema mtu anayemwamini Mola wake.
Mtu ni wake.
Sio jini, hataogopa kuvunjwa wala kutwikwa, kubebeshwa dhambi za mtu mwingine, sio jini.
Sio jini. Mwingine. Ndio Yesu akasema lugha rahisi ni ya kwamba naye Mungu akamtuma mwanaye pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe nini?
Kuna uzima wa milele.
Awe na uzima wa milele. Rahisi tu namna hiyo. Kijana akatoka hapo akakuja hapo akasema kikombe. Hapo ndio amekaa sana. Oh kikombe, oh kikombe. Yesu akaamusu akaomba kikombe kimwepuke. Hebu tuangalie kama kikombe kilikuwa kimwepuka. Msomaji, twende pale pale.
Niko baba.
Maji alikuwa pale kitabu hicho 17.
17 kitabu cha Yohana
Kitabu cha Yohana 18:11, 18:11 hapa.
18:11. Biblia inasema hivi 18:11 kitabu cha Yohana inasema, akakaa huko.
Inasema nini? Nini? Yohana.
Samahani mwalimu wangu, pole. 18:11 inasema hivi mwalimu, inasema basi Yesu akamwambia Petro,
Basi akamwambia Petro,
rudisha upanga alani mwake.
Petro aliing'oa upanga akatoa mtu masikio. Yesu akachukua masikio akarudisha.
Rudisha upanga alani mwake.
Akamwambia
Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?
Kumbe alikuwa bado ni msomaji akinywe.
Akinywe.
Ndugu yetu akatoka hapo akasema wapi walimuona, ya kwamba Yesu alipojificha walienda wapi wakamuona. Sasa walimuona wapi? 18:1 hapo. Sikiza mahali walimuona.
18:1 kitabu gani?
Yohana.
Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni,
Nani alijua mahali Yesu alikuwa?
palipokuwa bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake.
Endelea.
Naye
Naye
Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale.
Yuda Unaona hiyo
Kujua hiyo kifo cha mende.
Yohana alijua. Alijua na baadaye msomaji hapo hapo. Ndio.
Inaendelea kusema alipajua mahali pale kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
Kwa hivyo walijua, wakaenda pale wakamkamata. Kwa hivyo hoja zake ziliishia hapo.
Zote zimeisha.
Hizo zimeisha. Sasa usikiza kibaya. Hoja zake ziliisha hapo.
Hiyo madarasa.
Hiyo nikwambia hii professor na mzee hiyo ni kitu kidogo. Sikiza sasa vitu, sikiza vitu. Sasa msomaji, tuingie kwa Korani yenyewe.
Tuko baba.
Je, Yesu alijua atakufa? Msomaji, 19:33.
Niko
Tumuulize Yesu alipokuwa mtoto na tuende speed mkono wa paka. Twende.
19:33 mwalimu.
Inasema nini?
Inasema na amani iko juu yangu,
Na amani
iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
iko juu yangu na niliyozaliwa na siku na siku Iko maneno mangapi hapo?
Maneno matatu mwalimu.
Ya kwanza,
Amani, siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
ya pili, ya tatu, Kuwa hai. Sasa wacha tuangalie kama Korani maneno yalitimia. Kufa kwake, kuzaliwa na kufufuliwa. Sasa msomaji, wacha tuangalie, je,
Niko mwalimu kwanza pale pale katika Qur'ani nyingine inathibitisha katika aya hii Nabii Isa anaelezea nyakati tatu muhimu: siku ya kuzaliwa kwake na siku ya kufa kwake na siku ya kufufuka kwake.
siku ya kuzaliwa,
Na inasema hivi, bali wajue ya kuwa Nabii Isa amekwisha kufa, wala amekwisha kufa kama vile alivyokufa mitume wengine wote kabla yake na baada yake.
Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo msomaji umefanya conclusion na tulikuwa tuende pole pole.
Sawa, twende basi.
Kwa hiyo ni ya kwamba ametabiri ya kwamba atakufa.
Na atafufuliwa.
Yeye alisema hivyo.
Wacha tumwangalie Qurani 3:54, 55, mahali alianzia mwenyewe pale.
Qurani 3 Suratul Imran aya yake ni 50 na ngapi? 55 inasema hivi mwalimu.
Inasema nianzia 54, alianzia
Na Mayahudi walifanya hila.
Na Mayahudi walifanya hila.
Na Mayahudi walifanya hila. Na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao. Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Kwa sababu Yesu, Wayahudi walitaka kumuua Yesu. Na Yesu kulingana na utabiri wa Korani hakukuwa auawe na Mayahudi, alikuwa auawe na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Wayahudi walipopanga kumuua wao, Yesu akapindua. Lakini wacha tumwangalie Mungu kamuua namna gani hapo hapo.
Na makafiri walipanga mipango na Mwenyezi Mungu akapanga mipango. Na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa wenye kupanga.
Na Mwenyezi Mungu Kumaanisha makafiri walipanga, Mungu akapanga.
Ndio. Ndio.
Ya nani kafaulu?
Ya Mungu ikafaulu.
Ya Mungu ikafanya nini?
Ikafaulu.
Ya Mungu ilifaulu namna gani? 55.
55 pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha, nitakufisha
Aliposema Mwenyezi Mungu, ewe Isa, mimi ni mutawafika,
na nitakunyanyua kwangu,
warafiuka ilayya,
na nitakutakaza na wale waliokufuru, na nitaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi Mungu nitakuua kwa wakati wake, si Mayahudi. Mayahudi angemuua mtume wa Mungu. Nani kamuua mwenyewe? Mungu mwenyewe. Na ya kwamba nita ini mtawafika, yaani si leo, future. Wacha tuangalie, je, ilifika Mungu akamuua? 517 Qur'an.
517. 517 Albarwani inasema hivi mwalimu wangu. 517.
Hiyo ni dakika 10 eh?
Hii 10 imesalia ni nyingi sana.
Mingi inatosha kumaliza hadithi.
517 inasema hivi, sikuwaambia lolote
Na tena hapa maji baridi. Haya, hapa maji si baridi kama vile Kenya mnaogopanga, hapa imechemka. Kwa hivyo tutaenda.
Angalia mtombo.
Haya, twende.
Sikuwaambia lolote
Sikuwaambia lolote
ila ulioniamrisha,
ila uliyoniamrisha, nayo ni
nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu,
mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi,
Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na Mola wenu mlezi, na mimi nilikuwa shahidi juu yao,
na mimi nilikuwa
nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha, uliponifisha, Alimfisha ama alimuua?
Ate nini? Kwa hivyo Mungu alimfanyaje? Hapa mmekuja Kiswahili ndio gumu.
Kiswahili ndio gumu kwake, Labda tumpeleke madrasa.
Hebu rudia msomaji, raia wasikie.
Inasema na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha
Uliponifisha,
ukawa wewe ndiwe muangalizi juu yao.
Unaona, baada ya Yesu kumuua, kwa hivyo Mungu alifika na akamuua Yesu na akamunyanyua kwake, akamunyanyua kwake. Hii ni mutawafika.
Wanacheka kumbe wanaelewa,
Wanacheka kumbe wanajua, kumbe kitu nafundisha na
kumbe wanapiganga tu chenga.
Sasa msomaji, baada ya hapo nini ilifanyika?
Niko baba.
Ikatokea ya kwamba hakukufa. Msomaji, twende mbio.
Niko.
Nini ilifanyika? Aya yakatokea. Nini iliendelea mpaka hii ikatokea Yesu hakufa? Aya 10:18 Luka.
Kitabu cha Luka 10 aya yake ni ya 18.
Sikizeni nini ilikuja ikaharibu maneno. Msomaji, twende.
Ujanja ulitokea wapi? Luka 10 aya yake ni ya 18 Inasema hivi.
Inasema nini?
Kitabu ni cha Luka 10:18 inasema,
Nimemuona shetani ameteremka.
Akawaambia, nilimuona shetani. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Kwa hivyo shetani alianguka kutoka mbinguni, alifukuzwa huko, na alipokuja kutoka mbinguni, shetani alikuja na nini?
Qurani 2:98 baruani.
2:98 baruani.
Shetani alikuja na nini?
Inasema hivi. 2:98 inasema aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu,
Aliyekuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu,
aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu
ambaye ni adui wa Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na Jibrili na Mikaeli,
na malaika wake na mitume wake na Jibrili na Mikaeli, basi hakika Mwenyezi Mungu ni adui wa makafiri.
92.
92 inasema huyu adui anasema hivi, na alikufikia ni Musa na hoja zilizo wasiwasi.
Somaji aliyeteremsha 97.
97 97 inasema hivi, 97, sema aliyekuwa adui wa Jibrili
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, adui huyu ndio adui wa malaika, ndio adui wa Mikaeli. Huyu ni adui huyu, na ni adui wa Mwenyezi Mungu.
na ni adui wa Mwenyezi Mungu,
Alileta nini huyu adui?
aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyu ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Huyu ndiye aliyeleta nini?
Qur'ani
Qurani. Kwa hiyo shetani ndiye aliyeteremka na Qurani akatoroka nayo huko, akateremsha Qurani.
yakaleta hoja kwamba Yesu hakukufa.
Alipokuja hapa wakaelewana na Muhammad. Muhammad akafanya nini, msemaji?
Ndiyo,
Kitabu Asili ya Majini ukurasa wa 20 uko nayo?
Asili ya Majini niko nayo.
Uko nayo? Haya, ukurasa wa 20.
Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Shetani alipokuja na Qurani wakaelewana na Muhammad. Muhammad akamfanyaje?
Asili ya Majini ukurasa wa 20 inasema ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Soma tu yenyewe, soma kwenyewe.
Tusome yote. 20 inasema hivi mwalimu, ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa katika jitihada za kumwezesha shetani na wanaye kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Shetani alipokuja na Qurani. Endelea.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Aliyemsilimisha shetani akawa nini?
Muislamu.
Akawa Muislamu. Ndio unaona Qurani inasema Yesu hakufanya nini? Hakufa. Sasa tusikie mawazo ya kwamba Yesu hakufa ni ya nani?
Hakufa.
16:23 baadaye.
16:23.
Wacha tusikie mawazo ya shetani. Yesu hakufa ni mawazo ya nani? Twende.
16:23 Mathayo
Mkono wa paka dakika zimebaki.
inasema hivi, akageuka akamwambia Petro, Petro, nenda nyuma yangu shetani.
Akamwambia nini? Hebu chapa 21 hiyo statement ya kwake.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi
Nimeenda Yerusalemu kupata mateso mengi.
kwa wazee na kwa wakuu na wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Na waandishi. Na kuuawa. Sasa tusikie Petro alikubali, alikataa.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Akimwambia nini? Hayo hayatakupata.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani,
Nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu.
ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Kwa hiyo Shetani ndio hataki kifo cha nani? Kifo cha Yesu. Wacha tuone kama kweli Qurani inakuwa imefaikua ya Shetani. 4:157.
Nini?
Qurani.
457 Qur'ani.
Kwa kauli hii inna katari na masi Isa bin Maryam Rasulullah wama salabu wama katabu.
457
Aya tusikie hiyo.
An-Nisa inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maria mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
bali hawakumuua. Ni kitabu gani hicho msomaji kinasema Yesu hakufa?
Hiyo ni Qur'ani ya kwamba Yesu hakukufa,
Kwa hivyo na hiyo ni mawazo ya nani?
ni mawazo ya shetani,
Hiyo ya kwamba Yesu hakufa ni mawazo ya nani?
ya shetani.
Na ndio shetani alikuja akafanywa Muislamu, akawaletea kitabu, kitabu chenyewe ndio kinatangaza Yesu hakufanya nini? Hakukufa.
Hata Petro akiwa nayo mawazo akaambiwa wewe ni shetani.
Niwe shetani. Sasa shetani alikuja kabisa na akatangaza na akafundisha msomaji 28 Mathayo
Niko 28 Mathayo Inasema hivi mwalimu wangu, Kitabu ni cha Mathayo 28 aya yake ni ya 13, inasema hivi, inasema wakisema, semeni ya kwamba mwalimu, labda nianzie 12.
13. Inasema nini? Endelea. Endelea.
Wakakusanyika pamoja na wazee wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Wakafanya shauri, wakawapa askari fedha mingi,
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wako walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Endelea.
Na neno hili likisikikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Likisikikana kwa liwali, Endelea.
Basi wakazitwaa zile fedha,
Wakazitoa zile fedha,
wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya watu Wayahudi wote hata leo.
hata Kumbe kuna wengine wameongwa hapa wakuja Turkana kufundisha Yesu hakufanya nini?
Waseme Yesu hakufa. Hakufa.
Hakufa. Ali, ulipewa ngapi bwana tukangane? Nikatie kidogo. Muda umeisha. Dakika moja. Moja hivi. Ariti. Simkuja mbatizo bwana. Kujeni tu mbatizo, tutachemsha tu maji. Tukuje tu tukubatize, hata kama itakuwa na baridi tutachemsha. Mungu awabariki. Wacha nimwachie Ariti hiyo moja.